Abiria wanaosafiri na treni ya reli ya umeme SGR kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma wamekwama kwa zaidi ya saa 3 kwa kile kinachoelezwa kuna hitilafu. Treni hiyo ambayo ilitakiwa kuondoka stesheni ya Magufuli jijini Dar es Salaam jana Jumatano Desemba 4, 2024 saa 12:55 jioni, lakini iliondoka saa 1:10 usiku na ilipofika stesheni ya Soga mkoa wa Pwani kuanzia saa 2:45 usiku ilisimama na mpaka saa 6 usiku wa leo Alhamisi Desemba 5, 2024 ilikuwa bado haijaondoka. Mapema jana asubuhi, abiria waliokuwa wakitoka Dodoma walikwama kwa dakika kadhaa kwa kile kinachoelezwa ni hitilafu ya umeme kwenye gridi ya Taifa, hivyo kuathiri upatikanaji wa umeme kwenye mikoa inayohudumiwa na gridi hiyo. Shirika la Umeme Tanzania TANESCO katika taarifa yake lilieleza kumetokea hitilafu kwenye gridi ya Taifa na tayari tatizo hilo limepatiwa ufumbuzi na huduma kurejea. Shirika la Reli Tanzania TRC kwa upande wake lilieleza hitilafu kwenye gridi ya Taifa lilisababisha kuathiri utaratibu wa safari kwa treni iliyotoka Dodoma kukwama kwa muda, lakini tayari ufumbuzi ulipatikana na abiria kuendelea na safari kama kawaida. Kwa mujibu wa vyanzo vyetu vya ndani ya treni hiyo iliyopo Soga, abiria wamekuwa wakilalama kutokana na kutopewa taarifa sahihi ya nini kinachoendelea. Na nukuu, "Tumesimama hapa kwa muda sasa, hakuna taarifa yoyote mpaka sasa juu ya nini kinaendelea. Tumekunywa chai hadi zimeisha na wengine tuna watoto, hatujui nini kinaendelea hapa," amesema mmoja wa abiria hao ambaye hakutaka kutajwa jina lake. Jitihada za kuendelea kuusaka uongozi wa TRC kujua tatizo ni nini hasa zinaendelea. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.